Mheshimiwa Waziri Dr. Kigwangalla atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mpina. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Naomba nianze kwanza kwa kufafanua hoja ambayo ulipenda nifafanue kabla sijatoa mchango wangu, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuleta mabadiliko haya ya sheria mbalimbali zikiwemo sheria nyingi za sekta yetu ya maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, hatujaunganisha idara ya misitu na idara ya wanyamapori. Kilichofanyika hapa ni kwamba tumeanzisha jeshi usu la maisha. Tulichokifanya Mheshimiwa Spika, tumeanzisha jeshi usu la wanyamapori na misitu. Na hili jeshi usu la wanyamapori na misitu ni jeshi moja. Litakuwa na vikosi mbalimbali kwenye taasisi, lakini ni jeshi moja. Sasa ili kuliweka pamoja na ili kuliwekea muongozo unaofanana, ni lazima kiongozi mkuu, msimamizi mkuu wa jeshi usu awe ni mmoja. Kwa hivyo kwanza jeshi lenyewe jina lake kamili linaitwa Jeshi Usu la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu. Kwa hivyo hata kiongozi wake ataitwa hivyo hivyo, Kamishna Jenerali wa Jeshi Usu la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu. Sio kwamba tumeziunganisha zile idara. Idara ziko kama zilivyo. Kuna idara ya misitu na nyuki, lakini pia kuna idara ya wanyamapori. Ziko kama zilivyo na wakurugenzi wake. Lakini tulichokifanya hapa ni kuunda jeshi usu moja ambalo litakuwa lina kiongozi msimamizi mkuu mmoja ambaye ni Commissioner, Conservation Commissioner General. Na jambo lingine ambalo nilipenda labda nilisemee tu ni kwamba kama unavyoona kwenye sheria hii tumelazimika kufanya mabadiliko ya sheria ya Ngorongoro, sheria ya TANAPA, sheria ya misitu na nyuki ambayo ndani yake kuna taasisi ya TFS, ili mabadiliko haya ya kutengeneza jeshi sasa yawe kitu kimoja. Na haya ni mabadiliko ya awali ambayo tumeyaleta. Baadaye huko muundo na vitu vingine vitakapokamilika tutaleta tena mabadiliko mengine. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kuchangia swala la mifugo. Juzi hapa ilipokuwa ikipitishwa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kulikuwa kuna mashambulizi makali sana ambayo yalielekezwa kwenye wizara yetu. Na hatutaki kusema kwamba mambo hayo hayatokei, yanatokea kwa sababu wapo askari wachache ambao bado sio waaminifu. Lakini kazi kubwa imefanyika katika kipindi hiki cha miaka mitano ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwaweka sawa askari wetu, lakini pia kuhakikisha kuna nidhamu na utendaji mzuri ndani ya jeshi letu. Kinachotokea, hizi ni pockets za watu wachache ambao wanakosa nidhamu ya kijeshi, na ndio maana tunafanya sasa utaratibu huu wa kuweka muundo wa jeshi moja ambalo sasa litakuwa lina nidhamu, kakamavu na uadilifu ambao unapaswa kuwepo kwenye jeshi. Na mabadiliko haya tuliyoyafanya kwenye sheria hii, Mheshimiwa Spika, yatasaidia sana pia kupunguza migogoro baina ya wafugaji na sekta ya uhifadhi, kwa sababu siku za nyuma ng'ombe wakikamatwa inabidi kuwe kuna process ya kwenda mahakamani, kesi iendeshwe, kuna fursa ya kukata rufaa, na hivyo malalamiko yanakuwa mengi sana. Lakini kwa kupitisha mapendekezo haya, maana yake sasa tutakuwa tunatoa fursa kwa mtu ambaye ng'ombe wake watakamatwa kuchajiwa pale pale na kuondoka na ng'ombe wake. Kwa hivyo ile mambo ya zamani ya kwenda mpaka mahakamani na mchakato mrefu sasa yataondoka. Kwa mimi binafsi nina faraja kubwa sana tumeweza kufanikiwa kufikia hatua hiyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii, naunga mkono hoja na asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Tutaendelea na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, lakini kabla sijamuita nikupe tu concern yangu ilikuwa ni nini, lakini sina nia ya kwamba waziri usimame tena.
Yaani concern yangu ilikuwa ni kwamba mfumo uliokuwepo mwanzo, tuna hawa Tanzania Forestry Services ni agency inayojitegemea masuala ya misitu. Tuna watu wa TANAPA wanahusika na national parks na kadhalika, na wenyewe walikuwa na departments zao nyingi kadhaa, watu wa mabarabara, watu wa utalii, watu wa utafiti, watu wa nini, sections kadhaa, watu wa TAWA, watu wa Ngorongoro na watu wa beekeeping. Sasa wote hawa wamekuwa wanajeshi wote bila kubakia hata huyu mmoja. Wote sasa ni wanajeshi wa jeshi hili. Na huko wizarani tunaunda sasa hapa kwa sheria mtu anaitwa Conservation Commissioner General. Sasa kawaida ya kijeshi, ukishaunda jeshi, manake hawa wote sasa wako chini ya hili jeshi moja. Manake huyo Conservation General manake sasa ndo general. Hawa wengine wote si rank ndogo ndogo wanashuka chini. Manake ni kama vile mnajaribu kumerge the whole thing. Ndio ilikuwa inanipa tabu hapo, are we merging au kutakuwa tena na viongozi wengine ambao wana cheo kidogo kuliko yule, lakini nao wana decision making au inakuwaje? Sina nia usimame uelezee hii, lakini limenichanganya kidogo, yani intention maana litakuwa kubwa hili hivyo. Lakini sina nia, nitajaribu kuwasiliana na wewe baadaye, tutashauriana kuona ni nini kinachoendelea. Mheshimiwa Waziri wa